Bado matumaini bwana ya mnyama ni kuwa kwenye nafasi ya pili ama kuchukua ubingwa kabisa. Umeshuhudia dakika 90 zote anashinda magoli matatu mbele ya Azam FC. Mambo yalikuwaje mle ndani?
Mambo bam bam, sababu Azamu amekubali kumpa kila kitu Simba. Azamu amempa Simba kombe fainali Muungano. Simba amebeba kombe kupitia mgongo wa Azam. Azamu kakubali kuwa nyuma ya Simba kutafuta mshindi wa pili. Sasa unataka nini? Feisal umepewa penati, unakosa penati. Penati ni kitu ambacho ni cha kukosa ndio na cha kupata, lakini kwamba amekosa penati na hakuna kitu alichokifanya. Ndio maana sisi tunakubali kuwa kusema kwamba Aziz Ki yupo juu. Aziz Ki usimfananishe na mtu yoyote.
Yaani kukosa kwa penalti.
Nikwambie kitu, Feisal amepewa penati ili mradi aongeze idadi ya magoli ampite Aziz Ki.
Ongeza idadi ya magoli.
Lakini Aziz Ki atabaki kuwa ni Aziz Ki tu peke yake. Na ndio maana Feisal amekosa penati na amecheza chini ya kiwango. Ilibidi atolewe muda mrefu sana. Lakini kwamba kocha amecheza kwa maelekezo ama kwa kukalili, matokeo yake amewapa Simba ubingwa. Tuseme kama ni ubingwa kwa sababu akiwa mshindi wa pili ina maana kwamba anakwenda klabu bingwa, wewe unabaki chini zaidi. Hii ni mechi muhimu sana. Kwa hiyo kama mechi muhimu unakosea,
Mechi bado zipo nyingine.
sasa hii ni pacha.
Hazina umuhimu tena zilizobaki. Hii ndio ilikuwa kila kitu.
Au sio? Hii ni pacha, au sio?
Yani kabisa.
Ilibidi kwamba wale farasi wawili wanaogombania pointi tatu, ilibidi mmoja ashinde ili awe juu ya mwenzie. Tumeona Simba ameshinda, amekuwa juu ya Azamu. Sasa kwamba unataka mechi zingine zipi? Ina maana kwamba head to head amekuzidi.
Kwa hiyo ulitaka leo Azam ashinde.
Mimi sitaki mtu yoyote ashinde ama afungwe.
Lakini
Mimi nilichotaka Feisal afanye vululu vululu kama vile alivyokosa penalti, mimi kwangu shwari kabisa. Aziz Ki huyo.
Lakini mbona ongea kwa jaziba wakati umesema kwamba Feisal amenani?
Hapana. Mimi mwanamume ndio maana naongea hivi. Haisongee kwa jazba. Ila kwamba nikwambie kitu kwamba Azam benchi lake la ufundi wanapanga kwa kukalili. Haya. Kipo wapi?
Wanakalili vipi tena?
Kipo wapi?
Kwamba
Wanakalili vipi?
Walikopo watu watolewe mapema sana, au kwa sababu Azam walikopo wamtoe Feisal muda mrefu sana, au kwa sababu hawana watu wa kuwashambulia kwamba wawagasi wawagasi wawagasi.
walikuwa wamekosea sehemu gani? Kina nani? Wewe uliona walikuwepo kwenye benchi, uliona walikuwepo ambao
Tumeona viongozi wao wako juu pale, tumewapa maneno kidogo. Kitu cha kwanza na kitu cha pili, usikubali Simba uingie vyumbani.
nyumbani.
Kwani waliingia?
Sasa kumbe
Bora upigwe faini milioni 10 kuliko kuingia vyumbani. Mechi hizi za mwisho usikubali kuingia vyumbani ukicheza na Simba. Watakuja kunishukuru.
Kwa hiyo ndo kilichowaponza Simba nani Azam?
Azamu ndo kilichowaponza. Umeona kipindi cha pili wamekuwa wamecheza kama wamekula bamia. Lege lege. Lege lege. Usikubali kuingia vyumbani ukicheza na Simba.
Sasa sio soka tena sasa.
Bwana, nimemwona Mohamed Hussein fresh kacheza.
Kacheza vizuri?
Yeye sana.
Umeenjoy?
Ah, si unajua mkongwe yule azeeki. Mohamed Hussein mkongwe cheza vizuri sana. Unaona Barua amecheza vizuri sana. Kocha Mgunda amefundisha vizuri sana. Ila mimi nachoomba tu katika klabu ya Simba, yani vile vitu walivyokuwa wamepewa yule Benchika, basi na hivyo hivyo vitu apewe Mgunda
kwa heshima.
Ataifikisha mbali Simba eh?
Yeah.
Na ukitazama Simba slogan yao wanasema kwamba unahitaji nusu fainali ya CAF.
Ndio vizuri.
Unamuona Mgunda anaweza kufikisha huko kama atamfanyia hivyo vitu ambavyo.
Vizuri. Yaani kwa tatizo sisi tunadharau wazawa. Mgunda anaweza kaifikisha Simba mbali sana. Timu kama vile wamempa Mgunda na uongozi wangempa Kigwangalla, basi mambo yangekuwa mazuri sana.